Misa takatifu. Kwa majina naitwa Laurina Mbwana, lakini kwa leo ninaitwa MC Hope. Awali ya yote, ninapenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema pamoja na uhai siku hii ya leo. Tunafanya harambee hii ili kupata fedha ya kuweza kuwasomesha waseminari wakubwa. Kama tunavyoona parokiani kwetu tuna padri mmoja tu. Hii ni kutokana na kutokuwa na mapadri wa kutosha. Basi tujitolee kwa moyo ili tuweze kuwa na mapadri wengi katika parokia yetu na jimbo letu. Baba zetu, mama zetu, kaka zetu na dada zetu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema Kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema.
Leo katika harambee hii ya kuwasomesha waseminari wakubwa ambayo ni muhimu sana kwetu sisi watoto, lakini pia hata kwenu ninyi wazazi wetu. Hatuwezi tukaanza na kitu chochote bila kuwashukuru kwanza baba zetu, mama zetu, kaka zetu na dada zetu. Tunawashukuru kwa kufungua mioyo yenu na kwa kuwa tayari kutuchangia fedha. Hakika mmetuachia fundisho kubwa sana katika maisha yetu, hasa moyo wa majitoleo na kulijali kanisa letu. Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Harambee hii ni ya kipekee sana, kwani haijawahi kutokea tangu tupandishwe hadhi ya kuwa parokia. Lakini pia mpaka sasa hakuna parokia ndani ya jimbo letu ambayo imewahi fanya jambo tunalolifanya. Leo katika harambee hii tunao wapambe wa wageni rasmi ambao ni watoto, mtawaona. Wengine wana uwezo wa kusema wenyewe, lakini wengine bado ni wadogo. Kwa hiyo watasemewa kwa niaba wakisaidiwa na wazazi wao. Kwa nini ninasema harambee hii ni ya kipekee sana? Niseme nisiseme? Hata wageni rasmi wetu nao ni watoto wenzetu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa utukufu huu wa leo. Nao ni Helen Imani Mwaisunga na Pius John P. John. Makofi na vigelegele kwa Ama kweli tumeamini ya kuwa mnatupenda. Utaratibu wa harambee hii utakuwa kama ifuatavyo. Naanza MC kwanza ili ninapokuja kwenu walau mjue ya kuwa sijasimama bure. Nami nilijipanga kupitia wazazi wangu. Kisha nitapita benchi kwa benchi nikimpitia kila mmoja wetu. Utatuambia ulipewa kadi ya shilingi ngapi, umetoa shilingi ngapi, unamaliza shilingi ngapi au utamalizia lini. Na kwa wale ambao hamna kadi, mtatoa mlicho nacho na kuahidi kadri mnavyowiwa na Roho wa Mungu kulisaidia kanisa letu. Wageni rasmi pamoja na wapambe watakuwa wa mwisho, na kwa wale ambao ni wadogo watasaidiwa na wazazi wao. Harambee hii itaongozwa na neno la Mungu. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Luka 10 aya ya 2.
Nashukuru Mhashamu Baba. Tunakushukuru Mhashamu Baba Askofu kwa kutulea sisi watoto katika jimbo letu kuu la Mbeya, hususan parokia ya Iwambi. Asanteni.